Tusalie katika kilimo basi, ambapo wakulima mkoani Manyara wameshauriwa kutumia teknolojia ya kuhifadhi nafaka kwenye vihenge vya chuma ili kuzuia upotevu wa mazao baada ya mavuno. Ushauri huo umetolewa wilayani Hanang' mkoani Manyara na mkuu wa idara ya sekta ya maendeleo vijijini kutoka ubalozi wa Uswisi hapa nchini Ueli Model alipotembelea baadhi ya wakulima wanaotumia teknolojia hiyo wilayani Hanang' mkoani humo. Mwandishi wetu Ben Mwaipaja anayo taarifa zaidi.
Afisa huyo balozi wa Uswisi hapa nchini Ueli Model amefanya ziara katika wilaya ya Hanang' hapa mkoani Manyara ili kukagua mradi wa kuzuia upotevu wa mazao baada ya mavuno unaotekelezwa na shirika la kimataifa la Helvetas Swiss Cooperation kwa ufadhili wa ubalozi huo. Mradi huo unaotekelezwa katika mikoa iliyoko kwenye ukanda wa kati umelenga kuongeza kiwango cha mazao ya wakulima baada ya tafiti mbalimbali kuonyesha kuwa wakulima wanapoteza mamilioni ya tani za nafaka baada ya mavuno kutokana na njia duni za kuhifadhi mazao hayo.
They have more harvests, more grains for their own home consumption.
Watakuwa na mavuno mengi, nafaka tele kwa matumizi yao ya nyumbani.
So food security is not an issue anymore.
Kwa hiyo usalama wa chakula hautakuwa tatizo kwao, na kama watakuwa na mazao ya kutosha majumbani, watakuwa na kipato cha ziada, akiba ya ziada, wanaweza kuwekeza kwenye nyumba na vitu vingine.
And many grains at home, they have additional income, additional savings they can invest in their houses, they can invest in other stuff.
Baadhi ya wakulima walioanza kutumia teknolojia hiyo ya kuhifadhi nafaka kwenye vihenge vya chuma au bati gumu, kwa Kiingereza metal silo, wamesema kuwa wamenufaika na mradi huo.
Wakati tunavuna si huwa tunarusha tu mahindi, kwa hiyo hatukujua kama tunapoteza mahindi. Maana wakati tunavuna shambani tunarusha, wakati unabeba naye ile mkokoteni wa ng'ombe wa kubebea unaweza ukajaza ikaendelea kuanguka. Si kama wakulima hatukuona kama tunapata hasara. Baada ya elimu tumenufaika na tumeona kumbe tunaweza tukapata mazao alafu baadaye ikaanza kupotea bila sisi kujijua.
Hii nimeweza kujifunza pamoja na upande wa nani wa kuvuna mazao kwa kutumia maturubai ili mazao yasipotee zaidi. Kwa hiyo ninapoenda shambani kama wakati wa kuvuna, nina maturubai yangu natandika chini, ninavuna mazao yangu naingiza mle.
Malcolm Bilinyi ni mwakilishi wa mradi huo wa kuzuia upotevu wa mazao baada ya mavuno unaojulikana kwa kifupi kama GPLP, unaoendeshwa na shirika hilo la kimataifa la Helvetas ambao makao yake makuu yako mjini Dodoma.
Wito wa taasisi yetu ni kwamba wakulima sasa hivi wanatakiwa wabadilike. Wabadilike pamoja na kwamba hii teknolojia mpya kidogo inaonekana na gharama, lakini inaweza ikamsaidia mkulima kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu unaweza kutumia hii silo zaidi ya miaka 20. Sasa ukilinganisha kwa gharama inayotumika kwa mara moja ukainyumburisha kwa muda wa miaka 20, inaonekana inakuwa ni gharama kidogo sana.
Hawa wakulima hivi punde
Mkuu wa wilaya ya Hanang' Christina Mndeme ameishukuru serikali ya Uswisi kupitia ubalozi wa nchi hiyo hapa nchini kwa kufadhili mradi huo wenye lengo la kuboresha maisha ya wakulima wilayani humo.
kwa sababu utunzaji wa mazao huu unabadilisha hata uchumi wa familia, kwa sababu yale yanayopotea katikati, unapotunza chakula, kwa hiyo unakuwa nacho kwa muda mrefu ndani ya familia. Kwa hiyo inasaidia kukuza na uchumi, kwa sababu utasaidia baadaye, utauza baadaye, mtatumia kwa chakula.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.